21, ikiwa ni siku ya saba ambapo chama iki cha JSC, mtazamaji, kinazidi kukagua wale ambao wanaomba nafasi za jaji mkuu ama nafasi ya jaji mkuu. Siku ya leo ikiwa ni siku ya wakili mkuu Fred Ngatia, mtazamaji, ambaye amefika mbele ya jopo hilo ambalo basi ni la huduma za mahakama. Itakuwa basi ni siku ya saba baada ya zoezi hili kuanza siku ya Jumatatu wiki jana, mtazamaji, na tunazidi kuifuatilia. Wameweza kupata mapumziko mafupi, muda si mrefu atakuwa anarudi, lakini hebu tuangazie ni yapi ambayo amejiri kuanzia mwendo wa asubuhi. Wakili mkuu Fred Ngatia ambaye ni wa saba kuhojiwa na JSC kumrithi David Maraga ametakiwa kuelezea kuhusu mtindo wa uongozi wake, ikizingatiwa kuwa yeye ni wakili ambaye nyota yake imesalia kung'aa kwa miaka mingi sasa. Ngatia ambaye ana uzoefu wa miaka 41 wa wanasheria atakumbukwa aliwakilisha Rais Uhuru Kenyatta kwenye kesi kuhusu utata wa matokeo ya uchaguzi mwaka 2013 na mwaka 2017. Hebu sasa tusikilize jinsi mahojiano hayo ya awali yalivyokuwa.
The petition was invalidated on the interpretation of Section 83, and the court accorded the section a disjunctive interpretation. Given the use of the word or, and the later after the decision there was an attempt by Parliament to replace the word or with under, which was rejected, as you correctly said, by the Court of Appeal through an application made by Katiba. As a Chief Justice, are you a Chief Justice who, because the Supreme Court is allowed through majority decision to depart from its earlier decision, are you a Chief Justice who will depart from that position because your position that time was the conjunctive interpretation should be given to Section 83? I know it's a difficult, but you have the liberty to answer.
My Lord, you placed me in an awkward situation where, in all probability, the emerging political formations are listening to this. I'll approach that court with a very open mind. Neither conjunctive nor disjunctive. I'll listen to them, oblivious of what my arguments there before were. And there's a lot to be said about this. The minute I take my judicial office, my oath of office, it becomes a divorce, the cut of your umbilical cord between Ngatia, practitioner, and Ngatia, Chief Justice. It is a dicey issue, or has been argued and I have argued, or can mean to is an and it has been argued to the contrary. I'll be a Chief Justice who listens to legal arguments, oblivious of what I may have argued before, and rule in accordance with the Constitution.
Mahojiano hayo, mtazamaji, yatakuwa yanaendelea muda si mrefu, ambapo jopo hilo la makamishna 9 kutoka